Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana kupeana update ambazo zinaonekana kuzungumziwa sana mitandaoni. E bwana, Nicole ameendelea kuzua gumzo kwenye mitandao ya kijamii, na kama unakumbuka au kama wewe ni mwanafamilia 2gether, basi utakuwa umeshasikia story ambayo imepita. Tumekuletea maswali mbalimbali ambayo Nicole ameonekana akiulizwa na mashabiki wake, na majibu yake nadhani hata wewe yamekufurahisha kwa sababu ni majibu fulani hivi ambayo Waswahili wanaita ni konki, au sio?
Sana.
Ya majibu fulani hivi ambayo ni ya kikatili. Yaani unajua mtu unamuuliza ukitarajia labda utajibiwa vizuri, lakini unajibiwa short and clear. Na sio mabaya, lakini ni short and clear, au sio?
Yani hapo short and clear. Mm.
Ya, kwa hiyo kwa namna moja au nyingine lazima muulizaji ukate tamaa kwamba da, why nimemuuliza star huyu, unaona eh?
Hautarudia tena.
By the way ni kwamba sasa hivi amemvaa bwana Diamond Platnumz Nicole, na kama ambavyo nakumbuka kwenye ilikuwa ni Harmonize ambapo alikuwa live, alimuuliza au mashabiki walikuwa wanamuuliza Harmonize pamoja na Nicole kwa sababu alikuwa live. Nicole pamoja na Harmonize wanazungumza kwenye ukurasa zao za Instagram, ulikuwa ni ukurasa wa Instagram wa Harmonize.
Sure.
So walipokuwa wakizungumza, watu wakasema kwamba hivi Harmonize, mbona wewe unaonekana kupewa sana hizi scandal kwamba una date na Nicole? Alikataa na kusema kwamba hapana bwana, Nicole ni shabiki wa kila mmoja. Akasema kwamba kama ni shabiki wa kila mmoja, mbona wewe tu ndo shabiki yako, kwa nini asiwe Diamond? Unaona?
Yeah, kweli.
Harmonize aliweza kusema kwamba hapana bwana, Nicole pia ni shabiki wa Simba kwa sababu ukiangalia kwenye nyumba yake kuna picha ya Simba, na akasema pia sio kwenye nyumba yake tu, lakini hata vile vile amesema kwamba yeye hata kwenye sehemu yake ya kalio amemchora pia Simba.
Amemchora Simba.
Unaona eh? Akiwa na maana kwamba Simba pia ni crush wake, au sio? Aliweza kujibu hivyo kwamba pia Simba ni shabiki yake na ni moja kati ya watu ambao anawafuatilia sana, si tu Harmonize. Unaona? Sasa watu hapa bwana wamemvaa tena leo na kumuuliza kwa mara nyingine kwamba you love Simba au Diamond Platnumz? Yaani kwamba unampenda Simba au Diamond Platnumz. Unaona eh? Kwamba Simba, yani Simba ni ndo Diamond, au sio?
Yeah. Yeah, kwa watu walikuwa yani wakimaanisha kwa sababu wenyewe moja kwa moja kwa wanamaanisha unampenda kimahusiano, kimapenzi.
Unampenda kimahusiano ya kimapenzi au rahasha.
Yeah.
Lakini hapa kwa sababu huyu jamaa ameweka you love Simba Diamond Platnumz, manake ameweka na vimoji fulani vya love, au sio?
Ya love, yeah.
Yaani kwamba akimaanisha kwamba mahusiano ya kimapenzi.
Mapenzi.
Nicole akasema kwamba he is a iconic here. Akasema kwamba I love his work. Kwenye love hapo nitakuwa najitafutia sugu za moyo tu.
Kwa maana
Anasema kwamba nampenda kama icon hapa, lakini vile vile anasema kwamba napenda pia kazi zake, au sio?
yeah, sure.
Na kwenye mapenzi hapo kidogo atakuwa anajitafutia sugu za moyo. Akiwa na maana ya kwamba hivi sugu za moyo maana yake mtu kuwa sugu. Ukiambiwa mtu kuwa sugu maana yake mtu labda amepigwa sana, amepigwa amepigwa amepigwa, kama ni mtoto amepigwa amepigwa mpaka mtoto anakuja kuzoea fimbo, au sio?
Pako na uzoea. Yaani azoea fimbo. Manake
Manake sasa Nicole kwa tafasiri hiyo, manake atakuwa anajitafutia sugu za moyo akiingia katika mahusiano na Diamond, akiwa na maana ya kwamba Diamond ni too much.
ni Diamond. Diamond yani masuala ya kumuumiza itakuwa ni too much yani kwa sababu yeye ni mtu ambaye anapenda sana wanawake.
Yes.
Kwa hiyo manake Diamond wanamuogopa sana wanawake wengi.
Muogopa bwana, mpaka mdada mzuri kama huyu anasema kwamba he is iconic here, I love his work, anasema I like his work, lakini kwenye love hapo nitakuwa najitafutia tu sugu za moyo.
Mpaka Nicole Kakiri. Kwa maanake anamuogopa sana. Yaani unajua sometimes kumbe kuna watu wanakuwa wanamkubali Diamond bana, wanatamani kuwa naye kwenye uhusiano lakini wanasema ah, nikiwa naye Diamond bana nitajitafutia mimi mwenyewe maumivu bure.
Muogopa sana.
Yule jamaa anapenda sana wanawake, umeona?
Tafutia maumivu. Na ndio maana hata Mwijaku anasema kwamba jamani, mwanamke yoyote ambaye anahitaji kuwa na Diamond anatakiwa ajiandae kisaikolojia.
Kweli.
Kwanza ajiandae kuwa mchambuaji. Kwa sababu hapa nchini Tanzania mtu yoyote akiwa na Diamond lazima kuchambwa.
Yeah, sana sana sana.
Ni mbaya, sijui sura yake mbovu nini.
Bora bonge baki na fulani, bora ungechukua huyo, yani ana kila kitu, umeona?
Bora sijui nini, unaona zile. Na lakini vile vile unapokuwa na Diamond unatakiwa uelewe kwamba kusalitiwa kupo.
Yeah, sana sana sana.
Kusalitiwa kupo tena sana tu.
Kwa ndo maana hata watu wa kidogo wanakuwa hawamuamini mshikaji.
Unaona eh?
Kwa sababu unajua wakiangalia training za wanawake ambao wametembea nao alafu wameachana nao mpaka sasa hivi hawapo.
Ya, muamini mshikaji.
Alafu unaanza kujiuliza, je, mimi na wale nani mzuri?
Ya.
Unaona?
Lazima ujiulize hilo kitu.
Ya sasa kama wale walishindwa nini kwa Diamond?
Ni wale walishindwa nini kwa mchizi?
Kwa unaanza kujiuliza, kwa mfano Wema aliachana na Wema, akaachana na Msambeto, akaachana kina Penny, akaachana na kina Joketi, kina Zari, watu wengi sana.
Zari, Tanasha.
Kwa unaanza kujilinganisha, je, mimi na wao wale kwa tofauti gani? Mbona wale wananizidi alafu wale ni maarufu?
Ya.
Je, mimi nikienda pale nita Dumu kweli?
Ya. Mtafiti.
Ya, unaona kwa hiyo Nicole bana.
Kwa maswali kama hayo hapo hivyo unatakiwa ujiulize kwanza kabla ya kwenda kule.
Kweli.
Au sio? Unatakiwa ujiulize kwanza kabla ya kwenda kule.
Sure.
E bwana, vile vile mwanadada Nicole ameendelea kuulizwa maswali tofauti tofauti kutoka kwa mashabiki baada tu ya yeye kutoa fursa kwamba aulizwe swali lolote lile ambalo atakuwa mtu yoyote anajisikia kumuuliza Nicole. Hebu tuendelee kusikiliza maswali au tuendelee kusoma maswali watu walikuwa wanasemaje baada ya pale, au sio? Kuna mwingine hapa anamwambia kwamba any implants love, akasema no 100%. Kuna mwingine anasema kwamba unapenda style gani wakati wa sex? Akasema yoyote tu, maisha yenyewe yako wapi haya? Eti unapenda style gani wakati wa sex? Eti yoyote tu, maisha yenyewe yako wapi haya? Kuna mwingine akasema kwamba kwa nini utaki kujibu text zangu humu Instagram wakati mi unanifahamu tulikuwa wote Zanzibar. Anasema kwamba una stress kaka, ulikuwa Zanzibar na mimi ndotoni au? Eti kaka una stress wewe. Kuna mwingine akasema kwamba beer or wine, akasema nani.
No, hatumii pombe.
Maana yake ni kwamba hatumii kinywaji chochote kile. Akasema kwamba Mr. Sparkle yuko wapi? Akasema kwamba ndani ya bar Mbezi Beach huko. Kuna mwingine akasema kwamba mbona majibu yako ya kibehi? Akasema ya kibehi eti.
Kibei. Yeah.
Kuna mwingine akasema kwamba akamjibu akamwambia kwamba mbona pua yako ina kebehi?
Ina kibei.
Mbona pua yako ina kebehi? Kuna mwingine akasema umeolewa au unaishi na mpenzi? Hapana, na sina mpenzi. Yaani sijaolewa na hana mpenzi.
Na hana mpenzi.
Kuna mwingine akasema kwamba ushawahi kulala njaa? Akasema mara nyingi sana sana tu. Unaona eh? Mwingine akasema kwamba kama mida hii ya corona huwa unalala saa ngapi?
Yeah.
Akasema saa 10 usiku. Watoto wanapenda sana game, so tunacheza pamoja hadi wachoke. Unaona eh? Kuna mwingine akasema kwamba what's your goal up to 21? Maana yake una malengo gani mpaka kufikia mwaka 2021?
Yeah.
Akasema kwamba my goal 2021 main goal is to make sure something like corona won't have to affect my income negatively. Akasema kwamba strategies, anasema strategic investment, au sio?
Investments.
Kwamba ana plani kwamba kitu kama corona kisi affect mapato yake, au sio?
Yeah.
Yeah, anasema lakini pia ana mipango madhubuti ya kuinvest au kuwekeza sehemu fulani. Kuna mwingine anasema kwamba una prefer kulala mlalo gani? Mimi unalala sasa eti makalio yako juu juu then tumbo on the bed au tumbo on air vice versa. Anasema kwamba nalala tumbo na upande wa kulalia. Anasema nalalia tumbo na upande wa kulia.
Wa kulia. Yeah, manake ubavu.
Okay, no, analalia tumbo na upande wa kulia.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Kwa maana anasema kwamba Nicole, hi Nicole, please answer my DM. I have got a personal question. Unaona kwamba huyu ana personal question, maana yake ni swali binafsi.
Yeah.
Anasema kwamba I just need a yes or no answer. Akasema honey, my answer is no. No stress me please.
Kwa ni wale ambao wanaingia DM itakuwa ndo hawa.
Naona sijui anataka kumtongoza sijui. Sasa anasema hivi eti just need a kwamba I just need yes or no answer. Akasema kwamba my dear, answer is no. Unaona eh? Kwa maana anasema kwamba oh, huyu anasemaje huyo?
Yeah.
Unatumia eyeliner, anasema eyeliner ipi? Eyeliner labda akuweka macho eh?
Ya macho ya
Akasema kwamba Mwenge sokoni kule 25,000, 2500 haina hata jina. Kwa maana anasema kwamba would you date on American man? Akasema kwamba love doesn't ask. Unaona eh? Kwamba would you date an African man?
Yeah.
Maana yake American man, yeah, kwamba unaweza ukadate na mtu nani?
American wakasema love doesn't ask.
Akasema kwamba love doesn't ask.
Mpenda mtaka.
Au sio? Mwingine anasema kwamba anamwambiaje huyu? Anasema kwamba any baby boy name suggestion please. Kwamba any baby boy name suggestion please. Akasema kwamba Noah. Au sio?
Yeah.
Kuna mwingine anasema kwamba do you have any kids? Akasema kwamba one biological and two extra breast makes me have a three child. Au sio?
Kwa wana watoto watatu.
Kwamba ana mtoto mmoja biological lakini ana wawili extra breast. Au sio? Ambao akabarikiwa tu.